For what you believe. In simple terms, inamaanisha imani yako iwe na matendo, iwe na kazi. Imani ambayo ina matendo imekufa. So you must work. You must for what you believe. Lazima ufanyie imani yako kazi. Ufanyie imani yako eh. Na si watu wengi wanataka kufanyisha imani yao kazi. Imani ambayo haijafanyishwa kazi si imani, inakufa. Lakini ukifanyisha imani kazi, Mungu anakujoin, anathibitisha na anaweka muhuri hiyo neno lako na hiyo imani, anaweka muhuri ukiifanyishia kazi. Work for what you believe. Work out, amen. Work out your salvation. Work out your belief. Work out your faith. Amen. Work out, amen. Neno ni fanyisha kazi ile imani. Amen. Fanyisha kazi. Kuna mtu alifanyisha kazi imani wakati wa Yesu. Siku moja Petro wakivua samaki saa 11, wakati hawakuvua chochote, saa 11 Yesu akatokelezea. Amen. Akatokelezea saa 11. Wakaona, hey, hawakuelewa ni nani, wakaanza kusema hobos, hii ni pepo hii. Hii, maana sasa iko inatembea hii, anatembea juu ya maji. Anasema hey, pepo ni ile. Hii pepo pengine ndio ilizuia tusivue samaki usiku yote. Pepo ni hii ile ile imezuia. Wakati mwingine tuna mistake God na pepo. Badala kumwita Mungu, Mungu unamuita pepo. Hawa jamaa walisema ni pepo. Hey! Sasa akaita hey, hey. Yesu akamwambia ni mimi. Haleluya. Ni mimi. Petro kwa shaka fulani, Petro akamwambia kama ni wewe haleluya, kama ni wewe niambie nije. Kama ni wewe niambie nije. Yesu akamwambia come. Haleluya. Come. Haleluya. Come. Alipoambiwa come, akakaa. Haleluya. Akafanyisha ile neno ya Yesu kazi, akaanza kutembea juu ya maji. Haleluya. Akaanza kutembea juu ya maji akifuata lile neno come. Haleluya. Alikuwa anatembelea juu ya ile neno come. Haleluya. Hata wakati wa corona, haleluya, Mungu anataka ufanyishe kazi imani. Haleluya. Useme akisema come, come. Haleluya. Oh, haleluya. Akisema go, go. Haleluya. Akatembea juu ya maji na immediately alipoanza kuangalia chini akaanza kuzama. Haleluya. Gusa mtu ama mtu mwambie wewe unaangalia wapi? Unaangalia wapi? Unastahili kuangalia chini, unastahili kuangalia juu, mahali ambapo msaada wako unapatikana. Msaada wetu uko juu, msaada wetu hauko kwa serikali, msaada wetu hauko na watu, msaada wetu uko na Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Pe Yesu makofi, glory. Haleluya. Fanyisha kile ambacho naamini kazi. Fanyisha kazi. Halo. Halo. Fanyisha nini? Na unajua vile Mungu anasema? Kufanyisha kazi si mahali rahisi. Anasema ukipita juu ya moto. Kwa hivyo moto wa kitu hapa saa hii. Pita. Sema hapa hakuna moto. Naona. Sema hii basi. We. Kuongeaje? Wengine hapana. Lakini wewe unasema tupite hapa. Basi. Wewe pita kwanza. Pita. Pita. Na hii ni mto hii. Hii ni Red Sea. Red Sea inamaanisha danger. Wewe unasema tupite hapa hai. Hapana. Yosef, hadi unasema hapa kuna njia. Iko hapa. Kama kuna siku unadanganyana ni kama siku ya leo. Kama wewe unasema hapa kuna njia, naye Mungu anasema kuna njia. Pasipo njia, Mungu anasema kuna njia. Pasipo njia, Mungu anasema kuna njia. Ah! Yesu Makofi, haleluya. Kuna njia ya kuondoka, kuna njia ya kuondoka wa Kenya, kuna njia ya kuondoka ulimwengu wote. There is a way out in the whole world. Amen. Tutatoka, amen. Tutatoka kwa hii janga. Nasema kabla mwezi huu kuisha, kila kitu kitakuwa sawa. Halo. Halo. Wewe kama uamini nabii, kabla mwezi huu, haleluya, kila kitu itakwisha kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, pe Yesu makofi, haleluya. Maana pasipo njia kuna njia. Amen. Kwa macho ya mwanadamu inawezekana hakuna njia, lakini kwa Mungu, machoni pa Mungu pana njia. Sema kuna njia Kenya, kuna njia ulimwengu wote. We fungua kinywa chako utabiri, kuna njia ulimwengu wote. Sema tu hivyo tu, haleluya. Kuna njia katika ulimwengu, kuna njia kwa kanisa, kuna njia ya Kenya, ulimwengu wote, Afrika, Europe, hata China kuna njia. Pe Yesu makofi, glory. Ah, nasikia kuna njia. Pasipo njia, wewe unasema hakuna njia ya kuondoka janga hili, kuna njia. Wewe ambao unajificha, kuna njia. Wewe serikali ambao mnaogopa, kuna njia. Sikia sauti ya Mungu. There is a way. There is a way. Unajua jana nilikuwa nasoma manabii tofauti, nikaona kumbe kuna manabii. Sikia, na kama uko hapa usinyamaze sasa. Kumbe manabii ni manabii tofauti. Kuna nabii mwingine analala anaota, ha? Anaota tu. Na Daniel alikuwa special wa kutafsiri ndoto. Mfalme anaota kitu hajui, Danieli anatafsiri. Kuna nabii wa ndoto tu, wa kuota. Kuna nabii wa sauti, kelele kama hii hapa, anaongea amen, na vitu vinatendeka. Na unajua alikuwa na nani? Ni mimi tu. Amen. Nimesoma jana tu nikaona Yeremia alikuwa nabii wa kuongea, kudikilia watu, kutangaza neno. Mungu amesema hivi. Haleluya. Kuna nabii wa kuandika. Woo, haleluya. Kuna nabii wa kuandika. Kuandika tu. Hallelujah. And so forth and so forth. Praise the Lord. Hallelujah. What to do. Amen. To profess what and to stand for what we profess. Tumefika namba ngapi? To work for you out. Work for what you believe. Number 5. Exercise what you believe. Exercise what you believe. Exercise what you exercise. Na hapo ndio inashindanga watu wengi. Maana katika ku exercise ni risk. Sema risk. Simseme risk. Sema hatari. Risk ni hatari. You must exercise. Exercise what you believe. Na pale katika ku exercise. Hallelujah. Kama Petro aliambiwa na Yesu kuja, alafu akaanza kusinzia sinzia. Anaweka mguu mmoja kwa maji anatoa. Anaweka mguu mmoja akatoa, lakini hakufanya hivyo. Alipoambiwa kaa, alijump kwa moto, kwa maji, akaanza kutembea. Hallelujah. Hakukaa kwa boti, hakukaa kwa boti. Amen. Hakukaa kwa boti. Shida yetu ni kukaa kwa mashua, kwa boti. Hallelujah. Toka kwa hiyo boti. Hallelujah. The comfort, I mean, mashua ya kucomfort, ya kujicomfort. Hallelujah. Toka. Amen. Akatoka, akajump out of that boat. Akakanyanga maji na akaanza kutembea. Hallelujah. Exercise what you believe. Mpaka uexercise kile ambacho unaamini ndio itakuwa reality. Amen. Itakuwa tangible reality. When you begin to exercise what you Believe. It will be tangible reality, tangible results. Amen. As you exercise what you believe, itakuwa tangible, kitu ya kushika, kitu ambacho unaweza shika. Amen. Lakini kama hauko tayari ku exercise, there will be nothing that will happen. Hakuna kitu kitatendeka mpaka tuanze ku exercise kama kanisa, kutembea juu ya storms. Storms, sema storms. Lakini unajua tumekuwa watu wa Mungu, tukidanganya watu wa Mungu, tukiwaambia mbinguni, I mean, wokovu ni kupata magari, mashamba, kuwa na pesa nyingi. Hatujawahi kuwaambia kama kuna dhoruba na mawimbi, hatujawahi kuwaambia kuna moto pia. Huu ni wakati wa kanisa kuwaambia ukweli, kuna moto, lakini tukipitia kwa moto tutatoka, tukipitia kwa maji mengi tutatoka. Amen. Praise the name of the Lord. And that is the gospel. Hiyo ndio injili. Pia tumekuwa tukiambia watu kila kitu ni sawa. Kila kitu ni sawa. I thank God for corona. Because watu wameanza kuelewa kila kitu si sawa kama utafanyisha imani yako kazi. Hello. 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 Number 6. Get ready to pay the price for what you believe. Get ready to pay the price for what you believe. Mnanisikia? Nasema uwe tayari kulipa gharama. Tuseme zote, sema uwe tayari kulipa gharama kwa kile unaamini. Na hapo ndio tunatofautiana kama Wakristo. Hapo ndio tunatofautiana. We are not ready to pay. We are not ready to pay anything. Hatuko tayari kulipa chochote. Tuko tayari kila kitu receive. Nafanya mikono hivi, receive. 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 Hatuko tayari kulipia gharama. Unajua kulipa gharama inamaanisha nini? Eh? Kubeba msalaba. Na kubeba msalaba inamaanisha nini? You can die at any time. Uwe seed. Kuna watu walikufa wakawa seed. Joseph. Wakapandwa, ndio sisi tutumee. Ndio wewe upatikane Joseph ambao ameokoka, John ameokoka. Kuna watu walipandwa. They were planted ili injili iendelee. Na damu yao bado inaongea. Unajua kila wakati inapoongea mbele za Mungu inaongea nini? Do you know what it speaks about? It speaks about salvation. Hiyo damu ikiongea, wokovu unaonekana. Wokovu unaonekana. Amen. Kwa sababu walikuwa tayari to die. Amen. For their faith. Na wakalipa gharama. Ndio maana hii kitu ililipiwa gharama. Kwanza Yesu akalipa gharama. Akaku kifo cha msalaba. Akalipa nini? Na akasema imekwisha. Hallelujah. The same to us. Amen. We must be ready to pay the price for others. For what? Kwa wengine. Na ndio maana unajua kanisa imeacha kulipa gharama. Ndio unaona hata hakuna watu hata wanaenda kufunga. Unakataa chakula, hiyo ni kulipa gharama. Haleluya. Sema sikuli na sikuli mpaka kitu itendeke chaliwa. Lakini kanisa imeacha hiyo. Hebu niulize, tangu corona ianze, wangapi wamefunga na wameomba? Umefunga siku ngapi? 2 days. 3 days. Ah, good. Siku mingi. Ah, tupigie Yesu makofi kwa sababu ya hawa. Hawa wanalipa gharama. Lakini wengi wetu ni Wakristo tu wa kuangalia.
Wanaangalia wakiondokanga kutoka kwa imani. Lakini wakati unalipa gharama unaendelea kusonga kwa imani, kusonga, kuingia kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Namba ya mwisho. What to do, the last point. What to do to stand for our profession. Tutafanya nini tusimamie ushuhuda ama imani yetu ama ushuhuda wetu? Namba ya mwisho. 7. Confess a good confession of your belief. Confess a good confession of your belief. Confess a good confession of your belief. Hiyo Kiswahili tunatafsiri aje? Eh? Umeacha kuandika?
Kiri kukiri kwa uhakika. Kukiri kwa
Confess a good for confession for your faith.
Kiri kukiri.
Kwema kwa imani yako. Kiri kukiri kwema kwa imani yako. Lakini watu wengine wanakiri ubaya wa imani yao. Kukiri kwema. Kukiri kwema ni kukiri kulingana na vile neno la Mungu linasema. Unakiri, unashuhudia, unakiri, you testify. You give testimony according to the word of God, not outside the word of God. Si huu ukiwa nje ya neno la Mungu unakiri, amen, kuhusu imani yako ndani ya neno. You confess a good confession, good confession. Bad confession, ushuhuda mbaya ni ule ambao unashuhudia ukiwa nje ya Mungu. Mungu akisema inawezekana, unasema haiwezekani. Hiyo ni ushuhuda mbaya, ni ushuhuda mbaya. Hello? Bwana asifiwe sana. Mungu akisema inawezekana, wewe unasema as far kama vile tunaona kama Mafarisayo. Unajua Mafarisayo walikuwa watu wa macho. As far as we can see, hii haiwezekani. Hallelujah. Ndio waliitwa Pharisees, Pharisees. They walk on eyes. Walikuwa walitembea kwa kuona. As far as we can see, Pharisees. As far as we can see, hii mambo ni hatari. Hallelujah. So that is not good confession. That is not good testimony. Amen. Good testimony nasema kwamba Mungu akisema kuna njia, sema kuna njia. Mungu akisema inawezekana, sema inawezekana. Mungu akisema kuna uponyaji hata wa corona, sema kuna uponyaji. Mungu akisema kuna njia out, sema kuna njia out. Bwana asifiwe sana. Good confession. Bwana Yesu asifiwe sana. Nao kanisa, nikimalizia. This is the time for the church, for the body of Christ, of the believers, to stand for our profession. What we confess, what we profess, it is the time in the name of Jesus Christ. Simama na miguu yako kwa jina la Yesu.